Rais Ibrahim Traore kutokea nchi ya Burkina Faso ambaye bila shaka kwa sasa ameweza kutoa salamu za pole kwa yote yanayotokea na yanayoendelea katika nchi ya DRC Congo, lakini ahadi yake kubwa ambayo ameweza kutoa kwenye press conference kubwa kabisa ndani ya nchi ya Burkina Faso ni kwamba atajitahidi kadri ya uwezo wake kuweza kutoa sapoti, lakini pia kujitahidi kuweza kutoa nguvu ya ziada, mawazo ya kuweza kumsaidia rais mwenzie Felix Tshisekedi ambaye tayari ameweza kukumbwa na sakata linaloendelea la waasi wa M23 ambao tayari kwa sasa wameweza kuvuka mipaka. Yani tukijaribu kuangalia analytics zinazoendelea, yani takwimu zinazoendelea, ni kwamba vifo vimekuwa ni vingi kabisa vya watu wasiokuwa na hatia, na hata imeweza kupelekea mpaka nchi za jirani ambazo zilikuwa hazihusiki, basi M23 wao walichotaka kukifanya ni kutoa salamu kwa Felix Tshisekedi kwamba wao wana uwezo wa kutengeneza chuki na vita kubwa kabisa dhidi ya nchi tofauti tofauti kwa lengo la kuhakikisha kabisa kwamba yeye anatolewa katika madaraka. Na mpaka sasa hivi inachoonekana ni uchu wa madaraka dhidi ya waasi hawa M23. Wanachokihitaji ni kuweza kumng'oa Rais Felix Tshisekedi aweze kutoka madarakani ili mradi wao waweze kushikilia. Sasa watu wengi waliweza kuhoji sana na kuweza kuangalia ni nini kilichoweza kutokea ama ni sababu kubwa ipi aliyoweza kukosea kiongozi amiri jeshi mkuu kutokea DRC Congo Felix Tshisekedi. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba hakujawahi kuwa na malalamiko ama pengine maandamano makubwa ndani ya DRC Congo kwamba labda hawamtaki Rais Felix Tshisekedi, bali ni ule uchu wa madaraka ambao ndani ya nchi za Kiafrika zimeendelea kutawala na zimeendelea pia kushika patamu kabisa kwa lengo hilo la kutaka kumng'oa na ili mradi watu wengine na wao waweze kuingia kwenye madaraka. Lakini kwa takwimu za wananchi na hata maoni ya wananchi kutokea DRC Congo, wao hawajawahi kufikiria kutaka kufanya maandamano ya kuweza kufanya ile turn off ya kuweza kumng'oa Rais Felix Tshisekedi. Kwa hiyo na hii ni ina maana kubwa kabisa kwamba bado rais kutokea DRC Congo Felix Tshisekedi anahitajiwa na wananchi wake, lakini shida ipo kwa viongozi ambao tayari wameshaweza kutengeneza boundary na kutengeneza matabaka kwamba wao hawamuelewi kiongozi huyu na kumuona pengine amekuwa kina tofauti na katiba ya DRC Congo. Kwa hiyo wanachokihitaji ni kwamba ni kufanya maamuzi mengine magumu ya kutangaza rais mwingine, rais ambaye ataweza kuwakwamua katika mambo ambayo wanaona kwa sasa hivi Felix Tshisekedi hawezi kuyakwamua. Kwa hiyo tunachoendelea kusubiri ni kwamba ahadi na kile alichoweza kukisema na kwa nukuu zaidi ya Rais Ibrahim Traore, manake ni swala la muda tu ambalo yeye anategemea na pengine tayari ameshaona uaminifu uliopo kutoka kwa Felix Tshisekedi, ndio maana anaona ni wakati sahihi wa yeye kuweza kutoa ushauri, maoni, lakini pia kupaza sauti kwa hiki kinachoendelea. Tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.